Yes, bana, wakati kikosi cha klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam kikiwa huko Cotonou nchini Benin kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya ASEC Mimosas, shirikisho la mpira barani Afrika CAF limeitambua Simba kama klabu ambayo inaongoza zaidi kwenye kutazamwa kupitia mitandao pamoja na platform mbalimbali za video kwenye michuano ambayo inakuwa hosted na shirikisho hilo la mpira barani Afrika CAF. Ukipitia kwa mfano mtandao wa YouTube, mtandao rasmi wa CAF, klabu ya soka ya Simba inaongoza kwa mechi zake kuwa na watazamaji wengi zaidi, ukianzia mchezo wa hatua ya makundi dhidi ya klabu ya soka ya Al Ahly ambao wenyewe ulikuwa na watazamaji zaidi ya 190,000, lakini pia ukitizama mchezo mwingine dhidi ya AS Vita Club ambao Simba walipata ushindi wa mabao 4-1 ulikuwa na watazamaji zaidi ya 200,000. Ukija kumtizama mchezo mwingine ambao Simba walishinda bao 1-0 mbele ya AS Vita Club kule Kinshasa, na wenyewe una zaidi ya watazamaji 150,000. Achana na hiyo, namba hizo unaweza ukaona ni ndogo, lakini fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika baina ya Kaizer Chiefs pamoja na Al Ahly, mchezo ule ulikuwa na watazamaji 153,000 pekee, wakati mchezo baina ya Al Ahly na Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa ikiwa ni hatua ya makundi pekee ulikuwa na watazamaji 183,000 zaidi ya mchezo huo wa fainali. Kwa unaweza kuona kiasi gani ambavyo michezo ya Simba imekuwa na numbers kubwa.
Ni kwa
Hapo hatujazungumzia mchezo ule wa msimu ule uliopita ambapo Simba walishinda mabao 2-1 mbele ya AS Vita Club na wakafuzu kwenda hatua ya robo fainali msimu ule wa 2019. Unaweza kuona pia numbers za mchezo ule zilikuwa kubwa sana. Achana na mchezo huo, pitia page tu ya Azam TV uangalie mchezo baina ya Simba Sports Club na Nkana Red Devils katika uwanja wa Benjamin Mkapa ulikuwa na watazamaji wangapi? Ni zaidi ya milioni na nusu hivi sasa tunavyozungumza. Ni kwamba michezo ile kabla ya makundi huwa haikui posted katika pages za CAF, lakini pengine ule ndo mchezo ambao katika hivi karibuni kwenye mtandao wa CAF ungekuwa na viewers wengi zaidi katika mtandao wa YouTube. Kwa hiyo hiyo ina maana gani sasa? Ina maana kwamba Simba ni moja kati ya klabu ama ni klabu ambayo inatazamwa zaidi katika bara la Afrika kupitia namba hizo ambazo nimekutajia, lakini pia hiyo inaweza ikawa na faida kubwa zaidi. Kwa hiyo hivi sasa Simba wakitaka kushirikiana na makampuni mbalimbali, namba hizi ndizo ambazo zitaweza kufanya kazi. Lakini pia tukidescribe klabu kubwa hatuzungumzi tu kwa bla bla, bali tunazungumza kwa numbers za design hizi, kwa sababu michezo ambayo inaishirikisha Simba imeonekana kuwa na numbers kubwa sana. Kwa hiyo bila shaka klabu ya Simba ina ukubwa na ukubwa zaidi katika bara la Afrika. Lakini pia ukiangalia katika takwimu nyingine, shirikisho la mpira barani Afrika CAF watanufaika ama wananufaika na uwepo wa Simba katika michuano yake mbalimbali, na hata Simba kutolewa Champions League msimu huu, pengine CAF hawajafurahia na pengine wangetamani Simba iwepo kutokana na namba hizi.
hata
Nipe comment yako, nazungumziaje Simba Sports Club kuonekana ndo klabu ambayo inaongoza kwa kuwa na watazamaji wengi kupitia michuano mbalimbali ambayo CAF inaiendesha.
Ah, Penalty Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu. Ah.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,